Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Leo kwenye Afro East Carnival nimekutana na brother yangu mmoja kati ya mtu ambaye mimi nikikutana naye nakuwa happy sana kwa sababu ya uhambo wake alionao, lakini pia ni mtu peace sana. Niva kama kaa shwari bana.
Naambie. Yeah.
Leo tumekuja hapa kama msanii, kama mwigizaji au kama supporters wengine ambao tunaona hapa.
Yaani mimi ni mbunge mtarajiwa wa Tabata nzima. Yeah, ko akimaliza muda wake Bona. Yeah, yani ya 2025 mimi ni mbunge wa Tabata. Ko niko hapa kama mheshimiwa mbunge mtarajiwa. Ko nimekuja hapa kwa sababu mimi ni mkazi wa Tabata, nimejenga Tabata, naishi Tabata na nimeiacha Kinondoni kwa sababu nimezaliwa Kinondoni, hospitali ya Manyamala. Nimeishi Kinondoni, usta wangu nimepata Kinondoni. Lakini of course mimi ninapokuwepo sehemu ndo nakuwa sehemu ina vibe. Kwa watu wananiambia nilivyoondoka Kinondoni vibe imepungua, you know, God damn nigga, got you boy, I'm a Super Mario baba baba, God damn nigga, got you boy. Kwa sasa hivi nimehamia Tabata kwa sababu nimehamia kwenye kibanda changu. Kwa of course kwamba mimi kama mbunge. Kwa kaka Gerard akaniambia bwana Niva, nasikia kuna Konde Boy anakuja hapa karibu na kituo cha polisi, tunafanyaje? Nikamwambia mwache, ni kijana anatafuta na yeye pia, au sio bwana? Kwa mimi kama mheshimiwa mbunge mtarajiwa baada ya Bona kuondoka Tabata, ninayefuata ni mimi ndo mbunge mtarajiwa nitakayeingia bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa wewe Niva, sasa Niva ubunge unajipa wewe Niva?
Tiketi ya CCM ni mimi. Mimi nachukua ubunge wa tiketi ya CCM 2025 kuendelea.
Vigezo unavyo?
Mimi ndo mbunge wa CCM, mimi ndo mheshimiwa mbunge wa Tabata mtarajiwa. Kwa mwisho wa siku ni kwamba nimekuja kuhudhuria kuangalia vijana kwenye jimbo langu wanafanya nini. Nimeenjoy kumuona Konde Boy akiwa anafanya vizuri. Na watu wamejaa, wana Tabata wamejaa. Hii sehemu ya shule ujue, hatuwezi kutoa sehemu ya shule bure bure. Kwa hiyo uwe na fan base kubwa kama kina Niva, au sio bwana? Uwe star kidogo Africa na America, unajua zile. Kwa hiyo nimekuja kuangalia vijana wanafanya nini. Hii inapoapishwa kuwa mheshimiwa mbunge rasmi 2025 kuingia bungeni, niongelee Tabata. Iwe sehemu kubwa ya starehe in the world, Africa and America and Asia.
Bana, watu wengi walitamani sana Harmonize asijaze. Kulingana na competition na vita vita ambayo ipo hapa ya utimu utimu. Niva, hiyo unaizungumziaje?
Hiyo sio mwongeaji sana kwa watu ambao wanatamani Konde Boy asijaze. Mbona amejaza sasa? Kwa tunasema sio mtu ana Mungu. Yeah, kwa kama sio mtu ana Mungu basi hii ni nguvu ya Mungu. Tuache hayo mambo mengine ya utimu timu na nini. Mimi wote wadogo zangu wote. Konde Boy, Alikiba, Diamond, wote wadogo zangu. Na ni wasanii ambao wanafanya vizuri of course. Kwa sababu mimi siimbi. Bongo Flava wanaloga sana. Nyimbo niliimba mwenyewe kwenye stage na bado nikaisahau. Kwa hiyo nikaona bado nibaki kwenye kuigiza. Kwa hiyo majini yao ni makali au dua zao ni nzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba so mtu ana Mungu. Yani aso mtu na Mungu. Kwa mtu kama akiomba Konde Boy asifanikiwe, watu asijae, Konde Boy kwake yeye anakuwa yuko peke yake, analala anamwomba Mungu. Mungu naomba show ya kesho nifanye vizuri na nijaze na watu wafurahi, nisimchukize mtu wala asiibiwe mtu wala asipigwe mtu. Kwa so mtu ana Mungu. Kwa hii ni nguvu ya Mungu kwa Konde Boy of course.
Bana Niva, ukipewa nafasi ya kuingia kwenye stage, ile nyimbo yetu ambayo tuliandika wenyewe Niva, tukatunga wenyewe, tukaingia studio, tukaingiza vocal wenyewe, leo utaikumbuka?
Asa kwa sababu ni Konde Boy, naweza nikaikumbuka, lakini Juma Nature aliniambia, I love Juma Nature. Juma Nature aliniambia, "Haya. Oe Kalima, Bongo Movie. Hiyo stage huko anakula ugoro. Omba dua." Makomando nao, omba dua. Dasnula omba dua, Loma mkaniliki. Loma aliniambia Niva omba dua. Sasa nashangaa nafika kwenye stage, nasikia kuna biti moja inapigwa kali, kumbe ndo nyimbo yangu, ndo biti yangu.
Yaani wewe hujui Niva.
Sijui sasa naambia DJ weka biti yangu, kumbe ndo biti yangu hiyo. Anyway, nikipanda pale kwa sababu pia leo siwezi kupanda. Unajua mimi ni mheshimiwa mbunge 2025.
Sasa Niva unajipaje ubunge bwana?
Mimi mbunge, mimi mheshimiwa mbunge. 2025 mimi ni mheshimiwa mbunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Naichukua hii Tabata namuondoa Bona. Alafu atakuwa katibu wangu. Lazima mtu ujipe sifa kwanza, maisha ni kujiamini.
Bana, mwanao Duma nimeona tarehe ngapi, siku 13 anaachia EP.
Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye uliingia Duma.
Nani?
Duma OG.
Duma ndo nani?
Duma si mwanao mwanangu wewe.
Ah, Duma mnyama.
Duma mnyama.
Yule muuza nguo. Ana duka Mwananyamala. Anaachia nini?
Anaachia EP
Ya movie au ya nini?
ya nyimbo.
Sasa Duma na muziki wapi na wapi, Mungu wangu jamani, baba, Mungu baba. Anaachia EP. Duma anaachia EP na kunya hapa na Mbeya na uniumi.
Wewe
Ah, kwenda huko. Duma na muziki wapi na wapi?
nikuonesha?
Wewe Duma na muziki wapi na wapi? Una corona au?
Sina corona wewe.
Ah, okay sawa.
I'm good.
You good?
I'm good. Sasa wewe, mimi nilikuwa nataka kusikia view yako. Wewe ni mtu ambaye umeingia kwenye muziki kidogo, umeona changamoto zake.
So kidogo mimi nimeanza kwenye music. Yaani mimi nimeanza kwenye music, muulize Baisa, muulize 20%, muulize Diamond Platnumz, muulize Alikiba, muulize Hakim 5, muulize Bob Junior, muulize Hussein Machozi, muulize Tonya mbili.
Tonye mbili.
Ya producer wangu wa kwanza alikuwa ni Kameta. Akaja producer wangu wa pili akawa ni Enrico Macmari Simba RIP, akawa ni producer wangu wa tatu. Nilifanya ngoma na Banana Zolo.
Inaitwaje?
Haikutoka. Nikafanya ngoma na B-Boy pia haikutoka. B-Boy alimbaga sina demo way back. Tulifanya kwa Kameta ile. Nikafanya nyimbo na yule alemba Siki kukuja Mama Loda.
Mesbi.
MSB marehemu pia mtoto wa Dodoma ile.
Hivi Mesbi ashafariki eh?
Yeah, aki mdogo wake 16 nimefanya naye ngoma ambazo kwenye movie. Of course kwenye muziki mimi nimeanza kwenye music. Nikaja nikawa nafanya ngoma na Shomi D, Professor J, Daddy, ananiambiaga bwana Madi ndo akaniambia NIVA, acha music, ingia kwenye movie unaweza kuigiza. Ni Madi. Ni Mario yule. Ni mshikaji wangu sana. Ni mzee
Mbona unasema Duma hawezi kuimba? Wewe ni mshikaji wako sana bwana.
Duma ni kijana ambaye nimemtoa, mimi ndio nimemtoa Duma Mabibo kumleta Mwananyamala. Marehemu Makopi alimtengenezea nyimbo Duma, lakini nyimbo Duma anaimba flat. Sasa nikisikia EP naogopa, aibu nitaona mimi, Mungu wangu, sura yangu nitaiweka wapi? Duma, hemu acha hayo mambo. Endelea kuproduce. Sababu Duma hata kuigiza hawezi. Duma mambo yake ni kupiga chuma na kununua nguo na kuweka nguo na kupiga push up. Basi. Lakini mwisho wa siku Duma hata mimi nakwambia kweli, Duma hata kuigiza hawezi. Nitajie movie tatu za Duma ambazo zimefanya hit.
Siri ya mtungi zile si Duma umefahamu.
So movie ya Duma ile. Siri ya Mtungi ni John Riba. Ukitoa Siri ya Mtungi, movie za Duma katengeneza ngapi? Ana movie 150. Lakini mwisho wa siku hamna hata movie moja ambayo ya Duma inajulikana. Duma kuigiza hajui bwana. Sasa kama kuigiza hajui, kuimba anawezaje? Duma ni bonge moja la designer. Duma akiamua kufanya uzinduzi Mlimani City panajaa Mlimani City. Hiyo naamini.
Lakini kuna kitu bwana, mimi nikukatishe. Kuna kitu ambacho mimi nakijua. Duma amekuwa akikushirikisha kwenye movie zake na anasema ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anawalipa pesa nyingi sana.
Of course mimi nikishoot movie na nilipo hela nyingi sana.
Niva.
Mimi sio msanii loko.
Lakini yule ni mwanao.
I'm not local. Ni mshikaji wangu mno. Sasa kama mshikaji wangu naambia anilipe milioni 3 kucheza movie yake. Sasa wewe ambaye sio mshikaji wangu nitakwambia bei gani?
Kuna movie nasikia ulimvimbia mwanangu.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa mke wangu alikuwa yuko mimi nimezaliwa Mwananyamala. Kwa watu wangu wote napendaga wazaliwe Mwananyamala. Kwa mke wangu yuko leba, alafu anatakiwa apigwe, sisi wanawake wanajua wenyewe, madokta wanajua mambo ya drip za uchungu si nini, mimi sijui. Alafu ananiambia eti njoo location to shoot. Hata kama ni wewe. Sometimes maisha unataka tujue yule mimi ndo mtu wangu, ndo mke wangu. So nimempeleka hospitali Mwananyamala kujifungua, siku ya tatu hajajifungua. Kwa hiyo itakiwa mpaka apigwe drip zile za uchungu. Operation nikakataa. Wampige nusu kaputi nikakataa. Lakini nikasema hivi, mpigeni hizo drip za uchungu ili aweze kujifungua. Unawezaje kuniita mimi location wakati mke wangu yuko leba? Mimi nahitajika ni mtoto wangu nimuone, nahitajika azaliwe rais wa kesho, mbunge wa kesho, waziri wa kesho, ama jambazi la kesho au changudoa la kesho, yoyote poa tu kwa Mungu, kwa nguvu ya Mungu. Lakini siku hiyo ana power ya kwenda kushoot, inabidi nimvimbie. Nikamwambia hela zako, hela zako, Mtanzania mpya, Mtanzania mpya. Hivyo hela nitatumia itaisha, ila mtoto atakuja kunizika mimi. Yeah.
Bana, Kwa hiyo EP yake aliko tayari kusupport kabisa.
Mimi siwezi kusupport. Hawezi kuimba bwana Duma bwana.
Lakini kuna nyimbo ambazo zishatoka, shai kumwimbia Paula.
Kamwimbia nani?
Paula shai kuimbiwa nyimbo na ile issue ya Rayvanny, vile vitu vilivyovuja vuja, Duma aliimba bwana.
Nyimbo imeishia Tabata shule. Nyimbo ya Duma imeishia Tabata shule. Hata mkoani huko hapa. Yaani Dar es Salaam wenyewe wote haijui. Nyimbo imeishia Tabata shule. Kwa hiyo ajipange. Yeah.
Anakufunika lakini kuimba au nyote ndo the same level?
Music tofauti. Yeah. Yeye anafanya muziki wa kukurupuka, mimi nafanya muziki wa biashara, lakini niliacha. Kwa hiyo sasa hivi nafanya movie za biashara. Yeah, ndio maana kama kijana wangu nimempeleka mjini, ameenda mjini. Kwa ameshindwa kuigiza, sasa hivi anauza nguo. Ni designer nzuri tu yule. Yeah.
Bana, nashukuru sana mwanangu.
Mia.
Haina noma.